Let me say some. Kama hauna pesa, vitu utakuwa unaongea havitakuwa considered, yani havitakuwa na thamani starting from your family to the community. Vitu utakuwa unaongea vitakuwa ni sawa na kelele tu because you don't have money. Kama last born ndo ako na pesa, huyo vitu atakuwa anaongea ndo vitakuwa considered na vitakuwa nachukuliwa as viko na thamani because yeye ndo ako na pesa. You the firstborn, you don't have money, kitu utakuwa unaongea itakuwa sasa ni kelele tu, you are making noise because you don't have money. Everywhere ukienda, kama huna pesa, you will not be valued. Utadharauliwa at the last level. So what I want to tell you is do your best to get money so that you get valued at all levels, starting from the family mpaka to the community. Kama huna pesa, everyone will dharau you. Hakuna mtu ambaye atakuthamini, even getting a partner itakuwa hard because you don't have money. Look for money so that people will respect. Nowadays people respect money. They don't respect faces. They don't respect mtu. Wana respect money. Ukiwa na pesa watakuita king, ukiwa na pesa watakuita any name ambayo unataka. Lakini kama huna pesa watakuita takataka, watakuita all kinds of insult, all kind of matusi watakuita because hauna pesa. Even sometimes your relatives hawatakuheshimu because hauna pesa. I repeat, na, people nowadays respect money without any other thing. Kama hauna pesa, you will not be respected, you will not be loved by anyone, starting from your family mpaka kwa watu wengine. Vyenye utakuwa unaongea itakuwa sana kelele tu. Look for money.